Ambaye anakusikiza kwa sasa. Msisimko huu umechangia vipi kandanda kule? Maanake kuna wakati kandanda ilikuwa na CHAN, nimeona kwamba mashabiki wamekuja uwanjani. Msisimko huu wa maneno umechangia vipi hasa timu yenu ya taifa?
Kwanza sisi tulikuwa vizuri na tulikuwa tunatamani sana tukutane na Kenya ili mpira uwe mzuri zaidi, na mashabiki walikuwa wanatamani sana hicho kitu. Sema Mwenyezi Mungu hajapenda tuweze kukutana, lakini kwa wakati mwingine tunaweza tukakutana.
AFCON yaja, waonaje matumaini yetu ya hizi nchi yetu za Afrika Mashariki? Maanake tumeingiza timu tatu katika robo, moja anacheza katika nusu. Waonaje?
Mashindano ya CHAN yameweza kutupa picha kwamba maandalizi yetu bado hayajaa vizuri, lakini kwa sababu yameshatupa funzo ya kujua kwamba tunaenda katika mashindano mengine, na mashindano mengine sio ya kujifunza tena, ni ya kwenda kushindana na kuweza kuonyesha kile kitu ambacho tumeweza kujiandaa kwa kipindi hichi ambacho tupo.
Okay. Hamasa ya CHAN imekuwaje kule? Maanake hapa kwetu hamasa imekuwa kubwa, na kama ulivyoona uwanjani mashabiki wetu wamekuwa wengi uwanjani.
Hamasa kule ilikuwa kubwa sana, hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia kafanya kazi kubwa sana kuwaleta mashabiki uwanjani kwa kuwapa moyo, na wachezaji walikuwa wanafanya vizuri na uwanja ulikuwa ni full. Bahati mbaya tu tumepoteza, lakini kama tungeendelea basi ingekuwa ni kitu cha historia sana kwa Tanzania.
Tunawakaribisha hapa fainali.
Mje muone finali.
Umepanga vipi rais venye alioleta pale Benjamin Mkapa, tuko na Kasarani.
Mje muone finali.
Watakuja na mimi mwenyewe sitonipo hapo, nitaishafika.
Sasa utakuwa kwenye finali. Victor, senti ambayo rais alitoa kwa timu ya taifa, wewe umekuwa captain, umekuwa mchezaji, unaona imesaidia vipi kuchangamsha vijana wetu?
Wewe umekuwa mchezaji, wajua motivation.
Unajua kuna Victor, ngoja, kuna wale wanasema Arocho kucheza.
Arocho alicheza, Arocho alicheza.
Hebu kameramani hakikisha umechukua maneno haya tafadhali, alafu itabuku kwenye mtandao hapo kidogo tu.
Kweli Arocho alicheza mpira, anajua mpira. Kwa hivyo vile ulikuwa unasema, wajua vizuri sana. Motivation ni kitu kubwa kwa wachezaji. Kwa hivyo vile rais alipeana hiyo motivation, wachezaji nao wakaruka nayo. Walikuwa wataki kuachilia. Kwa hivyo kongole kwa rais na pia kongole kwa timu yetu ya taifa, walifanya kazi nzuri. Na sasa tumeona pia picha venye AFCON imekuwa hapa, mashabiki walijaa sana. AFCON sasa ikikuja hii inakuja 2027, nafikiri itakuwa kubwa sana. Nafikiri hata in the future tukiitisha sisi wenyewe kama Kenya bado tunaweza ifanya.
So prediction ya AFCON, tuanze na mwananchi mwenzangu. Prediction ya AFCON, unaona timu zetu